Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza bwana hapa kuposti ujumbe, na katika huu ujumbe bwana Zuchu amewachana wote ambao waga wanaweka zile negative comment ukipita kwenye akaunti yake Instagram na mitandao mingine. So anasema Snapchat kidogo hizo negative comment zinakuwa hazipo kuliko mitandao mingine kama vile Instagram na sehemu zinginezo, au sio? Kwa maana yake negative comment ambazo Zuchu anazizungumzia nadhani ni zile za wewe ni mbaya, hauna sura, utaachwa na Diamond Platnumz, unachezewa, unafanywa nini, haujitambui, inabidi ukue, inafanya yani hizo comment kama hizo Zuchu inavyoonekana waga zinamuuma sana, zinamkera, lakini ndo hivyo, atafanya nini sasa? Ndo Watanzania walivyo jamani, atafanya nini? Unaona bwana atafanya nini? So kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuachana wale wote wenye tabia kama hiyo, na anasema kwamba ukimfuata Snapchat na ukaanza kusema wewe ni mbaya, wewe sijui ni nini, basi anasema atakulamba bloko wewe pamoja na ukoo wako wote bila huruma wala msalia mtume. Atakulamba bloko wewe pamoja na ukoo wako wote. Anasema kwenye Instagram amesha lamba bloko watu mpaka ameshachoka. Watu ni wengi kwelikweli ambao wanambul. Kwa hiyo ameshachoka. Anasema kwenye Snapchat sasa penyewe anaweza akawa hendo. Kwa hiyo manake ukileta hizo negative comment zako basi jua block itakuhusu. Ukimwambia wewe ni mbaya sijui nini nini, basi jua block itakuhusu. Amekuja na kusema kwamba kiukweli naipenda sana Snapchat kwa sababu it's less negative kuliko apps zingine. Anasema kwamba sasa kama utaleta hapa negative energy, anasema kwamba nitakublock na wewe pamoja na familia yako, ukoo wako wote. Anasema kwamba East Africans wanapenda sana kubul wasanii wenu jamani, especially wa kike. Anasema kwamba nitaposti kile ambacho nakitaka, anajisikia kuposti. Sasa wewe leta ujuaji hapa, unaona bwana, utakutana nacho. So anasema East Africans jamani, wanapenda sana kubul wasanii wao hasa wa kike. Unaona bwana, hasa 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 wa kike. So anasema sio kitu kizuri jamani. Anasema kwamba Snapchat it's less negative kuliko mitandao mingine. Sasa ukileta negative energy zako hapa, negativity zako, basi utakutana nacho, utakutana na bonge la bloko bila huruma wala sali ya mtume. Unaona bwana, yes, ni bora Zuchu afanye hivyo kwa sababu anakuwa anaumia, anakuwa na moyo pia, anakuwa anaona da, sasa jamani, navyoambiwa mimi ni mbaya na nini. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema Zuchu ni mzuri. Kama siku ya jana nimeweza kukuletea comment za watu kwa mashabiki baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha zake fulani fulani nzuri kweli kweli, akiwa huko, alikuwa hapa naona Iringa. Watu wakaanza kumwambia bwana Zuchu ni mzuri, wale ambao wanasema Zuchu ni mbaya hawajui kuangalia mwanamke mzuri na nini. Kama vipi tukumbushiane zile comment. Kama huyu hapa tu alisema kwamba Zuchu, unakumbuka tarehe ya kwenda Mloganzila? Huyu akaja akasema kwamba unamkumbushe kwa sababu kwamba ndio ana mambo mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kuna nini huko? Kwa sababu kwamba huko kuna uowowo na matiti. Kwa sababu kwamba hatutaki. Wewe ulisikia Simba la Masimba Dangote anapenda vichuchu, alafu aje akute kama mashalavu, hatutaki kuachwa. Akaja akasema sisi tunahitaji manyonyo kwa kweli, si twapendwa na vichuchu, kwamba sisi hatuhitaji manyonyo kwa kweli, sie tunapendwa na vichuchu vyetu, ndio maana tunaringa. Kwa sababu kwamba ringeni mama, sisi wenye Tanga fresh ndo basi tena. Wanaogopa wasijekosa kupumua. Yakaja akasema halafu kuna lijitu linatokea linasema oh, Zuchu mbaya, ila watu wengine bwana kama wamelanika vile. Mtoto Jojo, kandi hani sukari, yani mpaka mashetani yana sujudu. Yakaja akasema kwamba kwa nini mashetani jamani, mtoto Jojo sio roboti. Kwa sababu kwamba kamera bwana, hata wewe ni mzuri ukipatiwa kamera. Yakaja akasema kwamba kweli mimi mzuri tena sana tu, ila yeye pia ni mzuri tena mno.
Akaja akasema kwamba hakuna mbaya, kikubwa ni matunzo tu. Kwa sababu kwamba basi kama unaijua hiyo kamera ilikujaje, hebu kidogo nipishe. Akaja akasema nilitaka kupita bila kusoma comment, moyo wangu ukagoma. Kwa sababu kwamba bora umesoma, maana hii comment inakuhusu. Anasema kwamba kwenye ile mijitu na wewe pia umo. Mijitu ambayo inamsema vibaya Zuchu. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Zuchu basi gonga like hapa. Kwa sababu kwamba ila Zuchu ni mzuri jamani, wenye macho ya husda ndo wanamuonaga ni mbaya na mtashindwa. Yeye akaja akasema wivu tu, hamna lolote. Yeye akaja akasema baddest of them all. Yeye akaja akasema kwamba usitishwe na vinyago vya kuchongwa. Anasema wewe ni superstar, unajiamini na kujikubali kweli kweli, tunakupenda Zuchu. Yeye akaja akasema Zuchu the only giving beautiful. Kwamba Zuchu the only giving beautiful best artist in East Africa, tukupenda mno. Kwa sababu kwamba my Zoo, you are my best friend, never last twins baby. Anasema kwamba anamwomba Mungu atulinde sote. Yeye akaja akasema kwamba anasema kwamba hivi wanaosemaga huyu dada ni mbaya huwa wanaangalia na macho haya haya au wana macho mengine? Kwamba bwana wanaosemaga Zuchu ni mbaya waga wanaangalia kwa kutumia macho yapi? Akaja akasema kwamba you look stunning my dear Zuchu. Akaja akasema kwamba greatness needs preparation. Mwingine pia akaja akasema kwamba iko poa sana. Keep it up girl. Akaja akasema Zuchu Arusha tunakuona live. Huyu akaja akasema pia kwamba msimpige tu na mawe msichana wa watu, maana nyinyi tu unawajua. Huyu akaja akasema hamna bwana, hatuwezi kumpiga. Huyu akaja akasema kwamba unataka ukampiga mawe. Huyu akaja akasema kwamba naye kuchukia na muonea huruma kipenzi cha Watanzania na afraid.